Iko methali ya Kiafrika isemwayo, mtu bila tamaduni ni sawa na pundamilia bila ya michirizi. Ukweli ni kwamba utamaduni wa Mwafrika unajipambanua kwa namna tofauti tofauti kupitia sanaa ya ngoma, kucheza, ususi wa shanga, ukili, majani ya migomba, ufumaji, uchongaji na kadhalika. Ni wazi kuwa tamaduni nyingi zimepotea, ikiwa kama zinatekelezwa basi ni kwa kiasi finyu sana. Ila tutambue kuwa tamaduni hizi ndizo chimbuko la maisha yetu, ndiyo vitu vinatujenga tuwe tofauti na wengine. Kwa mfano, lugha nyingi barani Afrika, mantiki ya matendo yake yamo katika kupanda na kushuka kwa sauti, yaani tone language. Neno moja linaweza kuwa na maana tofauti kama litatamkwa kwa sauti mbili tofauti. Kupotea kwa lugha zetu za asili kunafanya tupoteze maana ya vitu vingi sana ambavyo vingekuwa msaada mkubwa kwetu. Utamaduni wa hadithi umekufa kabisa ndani ya jamii zetu. Yale mambo ya bibi na wajukuu au mama na watoto kupigiana hadithi mida ya jioni imekufa kabisa. Kinyume chake, tumeangukia kwenye tamthilia za Kimagharibi, Kihindi na Kilatini. Sishangai kuona watoto wadogo hii leo wanazungumza mambo makubwa yasiyo ya umri wao au wanafanya mambo makubwa ya faragha tena wazi wazi. Hadithi zilifunza mafunzo ya kuheshimu watu wazima, adabu, maadili ya usafi na mengineo. Pia kwa sababu hadithi inahusisha msimulizi na wasikilizaji, basi inawafanya watoto wawe wasikivu wazuri, yaani listening skills. Kuna muda watoto nao huambiwa wapigie wenzao hadithi. Hii huwafanya wawe na uwezo mzuri wa kuzungumza, yaani speaking skills, na kuwatengeneza kujiamini tangu wakiwa wadogo, yaani confidence. Leo sishangai kuona mwanafunzi wa chuo kikuu au kiongozi mkubwa serikalini akimumunya maneno mbele ya kadamnasi. Bado hamuoni madhara ya kuacha mila zetu? Nyimbo zile zina mafunzo kama ya usafi, heshima, kufanya kazi na kujituma. Kucheza mara kwa mara kunaimarisha afya ya mwili. Kuanzia majira ya alasiri hadi magharibi, ilikuwa ni utaratibu kuona watoto wanacheza na kuimba nyimbo nzuri. Michezo ile iliwafanya kuwa na afya bora ya akili na mwili pia. Hivyo iliwafanya wawe werevu na pia walikuwa salama dhidi ya maradhi mengi, hasa haya ya rejareja. Watoto wa leo ratiba zao zinaongozwa na digitali kupitia tamthilia, vibonzo na michezo kwenye luninga, mambo yanayowanyima fursa za kufikiri, kujifunza na kuchangamsha miili yao na akili zao, na hatimaye wanakosa ubunifu katika maisha. Kuna haja ya kujifunza na kuzijua mila na desturi zetu kama Waafrika. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya umasikini wetu na kupuuza mila zetu.